Karibuni tena watazamaji na wafuatiliaji wetu, tuendelee na update za moja kwa moja kutoka mahakamani, na hii ni sehemu ya 22 ya mtiririko au update kutoka mahakamani. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ambaye ni mtumiwa pia ni shahidi tayari ameshaingia mahakamani baada ya kumaliza kuongea na mawakili wake na breki pia kwa ajili ya chakula cha mchana. Alipata nusu saa pia ya kukaa na mawakili wake na mashahidi wake wengine ambaye ni Mheshimiwa Heche Mnyika, Amani Golugwa na Brenda pia walikuwepo naye. Jaji Ndunguru anasema kuwa mshtakiwa uko tayari, tuendelee? Tundu Lissu anasema niko tayari. Wakili wa serikali Nasoro Katuga anamuuliza, Mheshimiwa Jaji, naomba kidhibitisho au kielelezo au exhibit D15. Makarani wanaitafuta hapa. Ni maelezo ya PW16. Sasa hapa baada ya kupokea kielelezo hicho, hapa wakili wa serikali anamuuliza Tundu Lissu kwamba ulisema wapelelezi hawakukuuliza maana ya maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka? Tundu Lissu akasema ndiyo. Katuga akamuuliza tena, PW1 alisema kwamba alikuoji kuhusu maana ya maneno yako? Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anasema kwamba hakunioji hilo. Lakini wakili wa serikali hapa Nasoro Katuga anamuuliza tena Tundu Lissu kwamba PW1 alisema kwamba alikupa nafasi kuhusiana na haya maneno, kwa nini yasiwe ya uhaini? Mheshimiwa Tundu Lissu hapa akamjibu akasema, nilimjibu kwamba mmeshanikamata na mmeshanishtaki, tutakutana mahakamani, ndio nilimjibu. Hapa wakili wa serikali Nasoro Katuga anamuuliza tena Tundu Lissu kwamba PW1 alikupa nafasi au akukupa nafasi? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba alishanishtaki kwa uhaini. Wakili wa serikali Nasoro Katuga hapa anamuuliza tena Tundu Lissu kwamba ulizuiwa nini ulipoambiwa utoe maelezo yako? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema tutakutana mahakamani. Wakili wa serikali Nasoro Katuga akamuuliza tena Tundu Antipas Lissu kwamba ndio maana hukutaka kutoa maana ya maneno? Tundu Lissu akamjibu, sikuulizwa kuhusu maneno, alisema kuhusu uhaini, nikamwambia twende mahakamani. Katuga akamuuliza tena hapa Tundu Antipas Lissu kwamba ungeweza kutoa maana ya maneno au usingeweza pale angekuuliza? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa hakuniuliza hilo, nitolee nini? Ningejibu angeniambia. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ulirejea maelezo ya D15 ni maneno ambayo umeamini na yapo kwenye kielelezo chako. Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu akamwambia kwamba maneno yapi? Unauliza mambo jumla jumla, eleweka. Mheshimiwa Tundu Lissu akaendelea baada ya kumjibu hivyo, wakili wa serikali Nasoro Katuga hapa anakuja na kumuuliza Tundu Lissu kwamba baada ya kuunda timu, mimi na timu tulisikia. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema tulisikia sio tulisikia, soma vizuri. Tulisikiliza sio tulisikia, soma vizuri. Hapo Tundu Lissu kamjibu hivyo huyu wakili wa serikali Nasoro Katuga. Katuga anasema nina miwani siku hizi sioni vizuri. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ukiwa na miwani ndio unasoma vizuri, acha uongo. Katuga akamwambia kwamba yangu ni ya bei rahisi. Tundu Lissu akasema sasa unalipwa nini? Au unajitutumua bure tu hapa. Baada ya kumjibu hivyo, Katuga akamuuliza tena Tundu Lissu kwamba je, hayo maneno nimesoma ulirejea? Tundu Lissu akasema kwamba in relation na ushahidi wa PW1 ndio niliyafanyia rejea kuhusiana na PW16 alichokisema. Katuga akamuuliza tena, kwa hiyo Ulikiamini kielelezo? Tundu Lissu akasema nilikiamini kivipi? Nilikitumia kuonesha utofauti wa mashahidi wawili wa jamhuri. Katuga akamuuliza tena kwamba kwa hiyo ulikiamini? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba mimi ni waamini mapolisi hawa, nilikitumia kuonesha utofauti wa mashahidi wawili wa jamhuri. Katuga akasema kwamba sasa nijibu, unayaamini yaliyomo humo? Tundu Lissu akamjibu kwamba niamini nini? Katuga akamuuliza tena kwamba huko sawa kweli? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba wewe unanionaje? Katuga akasema kwamba naona uko sawa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sasa unaniuliza nini kama unaona niko sawa? Jaji akasema sasa wakili, toka hapo, tumeshapata majibu. Katuga akasema kwamba ulisema haya maelezo yote kuanzia diwani hadi D16 ulitaka yatumike kwa ajili yako? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema nilishajibu toka zamani kwa ajili ya kuweza kuonesha utofauti wa ushahidi, contradiction ya ushahidi na omission zilizofanyika. Katuga akamuuliza tena kwamba kuna sehemu ulisema mahakama hii iexclude baadhi ya maneno yaliyopo humu? Tundu Lissu akasema kwamba hiyo ni kazi ya submission. Katuga akamuuliza tena kwamba narudia tena, ulisema au kusema? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba nimekuambia hiyo ni kazi ya submission. Jaji Ndunguru anasema kwamba jibu tu swali shahidi, umeiambia mahakama au hujaiambia? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba narudia tena, nitawaambia wakati wa final submission, nimemaliza. Jaji Ndunguru akasema haya sasa, wakili wa serikali endelea mbele, jibu ndio limeshatoka hilo na alitobadilika. Kicheko kutoka kwa watu ndani ya mahakama kinasikika hapa. Katuga anasema kwamba waheshimiwa majaji, naomba nirudishe kielelezo. Anaendelea kupekua hapa makaratasi yake, kamaliza maswali ila anatupotezea muda tu, hana lolote huyu mtu. Sasa baada ya kuwa amemaliza hapa wakili wa serikali kumuuliza hivyo Tundu Lissu, mambo mengine hapa yanafata, ambapo nadhani hapa anaingia wakili mwingine. Sasa Katuga anasema kwamba naomba niishie hapa, nisiulize maswali mengi, niishie hapa, niwaachie wenzangu. Anasimama hapa Job Mlema naye kuuliza maswali ya dodoso. Job Mlema anaanza kwa kuuliza, wewe ni mwanaharakati ulisema? Tundu Lissu anajibu anasema ndio. Job Mlema anauliza tena kwamba ulianza lini? Tundu Lissu anamjibu anasema kwamba nilisema habari za nilipokuwa sekondari, jeshini na kadhalika, nilieleza. Job Mlema akamuuliza tena, wanaharakati ni nini? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba wanaharakati ni mtu anayefanya jitihada za kuweza kupambania au kupigania jambo au mambo fulani. Job Mlema akamuuliza tena, wewe pia ni mwanasheria? Tundu Lissu akamjibu tu kirahisi akamwambia kwamba ndio. Job Mlema akasema kwamba huu wanaharakati unatambulika kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Tundu Lissu akamjibu ndio. Job Mlema akamuuliza kifungu gani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kuanzia ibara ya 12 hadi ibara ya 9 ya katiba vinatoa uwanja mpana wa kuweza kufanya jitihada za kuweza kupigania mambo mbalimbali. Job Mlema anamuuliza tena, sasa ibara ya ngapi inasema harakati ni nini? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba ujielewi wewe, nimeshakwambia hizo ibara zinasema watu ni uhuru. Ukipigania uhuru wa watu maana yake unafanya harakati. Katiba inasema kwamba haki ya uhai na kuishi, ukipigania kupinga adhabu ya kifo maana yake unafanya harakati za kuweza kupigania haki ya kuishi. Huyu Job Mlema yeye huwa ni kilaza wa aina yake kabisa. Sasa hapa Job Mlema anaendelea anasema kwamba ni sahihi maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka na Walioyasikia waliyatafsiri kadiri yalivyo? Job Mrema hapa anasema ni sahihi maneno yaliyopo kwenye hati ya mashtaka na walioyasikia waliyatafsiri kadiri yalivyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu kwamba hayakutafsiriwa kadiri yalivyo. Job Mrema hapa anamuuliza tena wakili Tundu Antipas Lissu au shahidi, anamuuliza kwamba hakuna mahali popote kwa sheria za nchi hairuhusiwi watu kujichukulia sheria mkononi. Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu hapa, anasema kwamba hakuna sheria inayoruhusu watu kuvunja sheria. Kuhusu sheria za uchaguzi, nasema kwamba uchaguzi usio huru na haki basi ni haki yao ya wananchi kuzuia. Job Mrema akasema kwamba ukiwa mwanaharakati una kinga ya kufuata sheria. Tundu Lissu anamjibu kwamba nilishajibu, hauna kinga, kama una maswali ukae tu. Mheshimiwa Tundu Lissu hapa baada ya kumjibu hivyo, Job Mrema anasema ukiwa mwanasiasa je? Mheshimiwa Lissu anasema huna kinga. Job Mrema akasema kwamba ulisema kesi hii ya kisiasa, je, wewe umeshtakiwa kama Tundu Lissu au mwanasiasa? Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu kwamba nimeshtakiwa kama Tundu Lissu ambaye ni mwanasiasa. Nisingekuwa mwenyekiti wa Chadema nisingekuwa hapa. Job Mrema akasema kwamba kwa mujibu wa hati ya mashtaka kuna mahali wamesema wewe ni mwanasiasa. Tundu Lissu akamjibu akasema kwamba mashahidi wote wanasema mimi ni mwenyekiti wa Chadema. Preliminary hearing inasema kwamba mimi ni mwenyekiti wa Chadema. Kwa hiyo hati haisemi, lakini huko kwingine kote ni mwenyekiti wa Chadema. Job Mrema akasema kwamba ulisema umewahi kushtakiwa kwa ushahidi uliotoa hapa, hujaeleza ulishtakiwa kwa kesi gani, kesi namba ngapi na ya mahakama gani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba nilieleza taarifa za kutosha kuhusu kesi hizo, mahakama inaijua. Job Mrema akasema kwamba ulisema huwezi kuwa rais wa TLS alafu ukawa mtu wa ovyo ovyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba hilo nilijibu zamani sana, nilitumikia hiyo nafasi miezi 5 nikapigwa risasi. Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu, baada ya kumjibu hivyo huyu wakili wa serikali Job Mrema akasema kwamba ni sahihi ukitoka kuwa rais wa TLS unaweza kuwa mtu wa ovyo ovyo. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema huyo sio mtu wa ovyo ovyo na nina heshima za kutosha huko duniani. Job Mrema akasema kwamba umewahi kulalamika kokote kuhusu risasi ulizopigwa? Mheshimiwa Tundu Lissu anasimama sasa, nimelalamika sana na wamekataa kuandika maelezo toka nikiwa hospitali nchini Nairobi, nchini Kenya, huko katika mji wa Nairobi hawajawahi kuandika. Job Mrema akasema umejinasibu kama mwanasheria? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwani wewe hujui kama mimi ni mwanasheria? Utanifananisha na wewe? Job Mrema akamwambia Tundu Lissu kwamba kifungu cha 10 kwenye mabano 1 na 2 cha CPA kinasemaje? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema Mheshimiwa Tundu Lissu anakisoma kwamba kinahusu kuandikwa kwa maelezo. Job Mrema hapa akamuuliza kwamba unakielewaje? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba taarifa za kosa zinatolewa kwa maandishi au mdomo kwa afisa husika kwenye eneo husika. Job Mrema akamwambia kwamba ulikwenda kutoa taarifa? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema sikwenda kwa sababu nilikuwa nusu mfu. Ulitaka niende lini? Nisingeweza kutoa hayo maelezo, nilikuwa napigania uhai wangu. Job Mrema akasema kwamba jinai inakufa. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ndiyo maana nilivyorudi nilienda kwa RPC Mroto pale Dodoma, nikamwambia mlikuwa mnasema sikuwepo, sasa nimerudi. Haya niojini sasa kuhusu hayo mambo. Hawakuwahi kunioji kokote. Mheshimiwa Tundu Lissu Baada ya kumjibu hivyo huyu wakili wa serikali Job Mrema, Job Mrema akamuuliza kwamba unapopata taarifa za vitisho ni sahihi upeleke polisi hizo taarifa? Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu akamwambia kwamba ni sahihi kama hivyo vitisho havitoki kwa polisi wenyewe. Kama wanakutisha polisi, unaenda tena polisi kutoa taarifa hizo kuwa wanakutisha, utakuwa mweu sio bure. Watu wanacheka hapa mahakamani baada ya Tundu Lissu kumjibu hivyo huyu wakili wa serikali Job Mrema. Wakili wa serikali Job Mrema anasema kama kuna mgogoro si unatakiwa kwenda mahakamani? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema ukiwa ni mgogoro wa kiimani unakwenda kanisani na msikitini kuweza kutatua. Ya kisheria ndio unaenda mahakamani. Job Mrema akasema kwamba unakubaliana na mimi kuwa ulisema majaji hawatendi haki? Tundu Lissu akamjibu akasema kwamba hilo sio geni, amelisema Jaji Nyalali, tume ya Warioba imesema, hata na kikosi kazi pia kimesema, hakuna jipya hapo. Job Mrema akamuuliza tena kwamba ulisema majaji ni ma CCM na huko mahakamani akuendeki? Tundu Lissu akasema ndio. Job Mrema akamuuliza tena kwamba hapa kwamba kupandikiza wananchi chuki katika mfumo wa utoaji haki ni kosa? This is a general question. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema hiyo chuki maana yake ni nini sasa? Niambie kwanza. Job Mrema akasema kwamba kifungu cha 52 cha Media Service Act kinasemaje na unakionaje? Mheshimiwa Tundu Lissu akamjibu hapa akamwambia kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hapa akamjibu huyu wakili wa serikali Bwana Job Mrema na kumwambia mambo yafuatayo hapa, na mimi nitakusogezea kama yalivyo. Mheshimiwa Tundu Lissu anamwambia kwamba kama ukisababisha chuki, dhuluma au kutokuridhika na mfumo wa utoaji haki ni nia ya kichochezi. Job Mrema akamuuliza tena, ukiwa na nia unakiuka kifungu hicho? Tundu Lissu hapa anamjibu huyu wakili wa serikali, anamwambia kwamba kwa maana ya kifungu cha 52 kwenye mabano 2 au kifungu kidogo cha pili ukiuki, lakini kifungu cha 51 kwenye mabano 1 c ni sawa. Job Mrema hapa akamuuliza tena kwamba kuhusu majaji ni ma CCM na mahakama akuendeki, hiyo statement inakiuka kifungu cha 52 kwenye mabano 1. Mheshimiwa Lissu akasema kwamba sikubaliani na wewe kabisa. Job Mrema hapa anamuuliza tena kwamba kulikuwa na amri ya kuweza kuficha mashahidi. Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu anamwambia kwamba ndio. Job Mrema anamuuliza tena kwamba ukuchukua hatua? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba niko gerezani, unataka nichukue hatua gani? Job Mrema anamuuliza tena kwamba unawakumbuka mashahidi wa siri? Mheshimiwa Tundu Lissu akamwambia nawakumbukaje wakati nimekuambia siwafahamu? Unawafahamu wewe, majaji na mimi. Job Mrema akamuuliza tena hapa Tundu Lissu kwamba ni sahihi kwamba uamuzi wa mashahidi wa vificho hauwezi kuzungumziwa kwenye kesi hii. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ingekuwa haiwezekani hivyo vizimba hapo visingefumuliwa kipindi kile. Kwa nini nilipinga kwenye kesi gani si ya bibi yako? Kwani nilipinga kwenye kesi gani ya bibi yako? Hapa Tundu Lissu amemjibu hivyo. Sasa jaji akaamua kuingilia hapa akasema kwamba tuendelee na swali lingine. Job Mrema hapa baada ya kujibiwa hivyo akasema mheshimiwa, tuendelee. Jaji Ndunguru anasema kwamba sasa nyie si mpo wengi mawakili wa serikali, mwingine aingie haraka haraka aanze kuuliza wakati huyu anatafuta maswali yake. Watu wanacheka hapa baada ya jaji kumwambia hivyo. Job Mrema anasema kwamba uliwasilisha chochote kuhusu kupigwa tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2024 kule Mbeya? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba nimesema kwa mdomo na ndio maana niliapa kabla ya kuweza kutoa ushahidi. Job Mrema akamuuliza tena kwamba Tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 ulivamiwa nyumbani kwako na polisi na hakuna ushahidi wowote ulioleta. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba nilisema nimevamiwa na kukamatwa, wakanipeleka Mbweni na usiku walinirudisha nyumbani. Ulitaka nilete nini kwenye hayo maneno? Job Mrema baada ya kujibiwa hivyo akamuuliza tena Tundu Lissu kwamba ulisema watu 466, ulisema kesi namba zao wale wa Tarime. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba sikuulizwa. Job Mrema hapa akasema kwamba PW1 ulisema alifungua jarada tarehe 4 Aprili. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba nilivyosema mimi au PW mwenyewe ndiye alisema? PW1 ndiye alisema? Job Mrema akamuuliza tena kwamba PW1, kwa hiyo umesema ilikuwa ni lazima amwambie DPP kuhusu mashtaka haya? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba soma kifungu cha 16 na 24 cha National Prosecution Act kinasema makosa ya jinai ni DPP ndiye anapaswa kucoordinate ushahidi. Sasa yeye hakufanya hivyo, hakuwahi kumpa taarifa na alisema hivyo. Job Mrema baada ya kujibiwa hivyo akamuuliza tena kwamba ni chombo kipi kimepewa mamlaka ya huyu hana hatia na huyu ana hatia. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ilikuwaje nyie polisi mseme huyu ni mkosaji wa uhaini hata kabla ya ushauri wa DPP? Job Mrema akasema sasa kama mashtaka yalikosewa unafanya nini? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba najitetea kwa makosa ya kubambikiziwa. Job Mrema akasema kwamba mahakama hii imetoa uamuzi kuhusiana na makosa yako. Tundu Lissu akasema haijatoa. Job Mrema akamuuliza tena kwamba amerudia kwa Job Mrema hapa amerudia kwa wenzake kwanza waongee kama dakika 5 hivi. Jaji Ndunguru anamwangalia kwa hasira sana huyu wakili wa serikali. Anasimama anasema kwamba naomba kuishia hapa, nimkaribishe Ajuaye Zingeli. Ajuaye anasema kwamba ni sahihi kwamba wakati mnafanya mkutano huo hamkuwa na kibali chochote. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba hakuna mkutano wa ndani unahitaji kibali, pia hakuna mkutano wowote wa vyama vya siasa unahitaji kibali, unatakiwa kutoa taarifa tu. Ameingia hapa kilaza mwingine ambaye ni Ajuaye. Ajuaye anasema kwamba PGO 403. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba soma wewe inasemaje ni kujibu swali. Hapo baada ya Mheshimiwa Tundu Lissu kumjibu hivyo, Ajuaye ambaye ni wakili wa serikali huyu anasema kwamba basi soma PGO ya 402. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba inahusu mikutano ya kampeni. Watu wanacheka. Ajuaye anasema kwamba umekielewaje? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba mambo ya uchaguzi na taratibu za kampeni za uchaguzi. Baada ya kusema hivyo au baada ya kumjibu hivyo, hapa Ajuaye anaendelea kusema kwamba ulitoa taarifa sasa wewe polisi? Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba ilikuwa ni miezi 6 kabla ya uchaguzi, na tuaje taarifa polisi wakati siku kwenye mkutano wa kampeni na nilishakwambia kwamba sikuwa nafanya public meeting. Ajuaye anasoma hapa, Ajuaye anamuuliza tena kwamba soma kifungu cha 23 cha Political Party Act. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba soma wewe, uliza swali. Ajuaye anamuuliza tena swali Tundu Lissu hapo kwamba anakisoma, je, ulitoa taarifa? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba siwezi kutoa taarifa mikutano ya ndani. Next. Ajuaye akamuuliza tena kwamba kifungu kinasemaje kuhusu public place or any other area. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba hujui wewe hata kusoma Kiingereza. Kifungu kinasema public meeting conducted at any area. Sasa wewe umesema, wewe umesoma shule gani dada? Wewe umesoma shule gani dada yangu? Ajuaye anasema kwamba tulia kwanza, una kifungu chochote?
Ajuaye anasema kwamba una kifungu Ajuaye anasema kwamba kifungu Ajuaye anasema kwamba una kifungu chochote kinachosema unaweza kufanya mkutano wa ndani, unaweza kufanya mkutano wowote wa ndani, kufanya mkutano wa ndani bila kibali. Mheshimiwa Tundu Lissu hapa anasema kwamba hicho hicho kifungu cha 23 cha sheria ya vyama vya siasa. Ajuaye anasema kwamba maneno ya kukinukisha uliyakubali hata kama video hatujaileta. Mheshimiwa Tundu Lissu akasema kwamba sikuongea maneno ya uhaini mimi. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kumjibu hivyo, huyu Ajuaye wakili wa serikali anasema kwamba ni kweli kwamba hata kama video haikuletwa, lakini uliongea maneno ambayo yapo kwenye hati ya mashtaka. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema maneno niliyoshtakiwa nayo kwamba yalikuwepo kwenye video yalikuwa ya masaa 3, hayakuwa ya uhaini. Ajuaye anasema kwamba hiyo video ni kifaa kilichobeba maandishi. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba, Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu hapa, kumbe iko hivyo, mimi sijui. Ajuaye anasema kwamba subiri, nikiwa mshtakiwa au shahidi utaniuliza, nitakuomba uwe wakili wangu. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba siwezi kuwa na mteja kama wewe ambaye anasingizia watu makosa. Ajuaye anamuuliza tena kwamba ni kweli mahakama ndio inaweza kusema mtu fulani amefanya kosa fulani? Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu hapa kwamba itasema kama mtu huyu atakuwa amepelekwa mahakamani. Ajuaye anasema nani anasema walikamatwa kwa sababu walikuwa na makosa? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba walikamatwa bila kuwa na makosa. Ajuaye anamuuliza tena, ulisema kama ukamataji wako ulikosewa? Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba nilisema na Kiswaga aligoma kuandika, na hapo nilisema kwenye mahakama hii. Ajuaye anasema kwamba ni very serious allegation hizo. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema ndiyo, maana nilileta mahakamani na wewe ulikuwepo siku ile na uliona. Ajuaye anasema kwamba wanaosimamia sheria ya uchaguzi ni serikali. Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu kwamba sheria ya uchaguzi inasimamiwa na tume ya uchaguzi na tume ya uchaguzi sio serikali. NB, leo nimeshuhudia ni kwa kiwango gani taifa lina mawakili wa serikali ni vilaza kiasi hiki. Ajuaye anasema kwamba kupinga uchaguzi ni takwa la kisheria. Mheshimiwa Tundu Lissu anamjibu hapa na kumwambia kwamba tulikuwa tunataka uchaguzi usifanyike kabisa. Mambo ya kuweza kupinga hata kwenye uchaguzi halali kuna kupinga matokeo ya uchaguzi. Anakuja hapa askari magereza huwa ni mnamna sana hapa, mkono ni mnoko sana. Anawafata mawakili wa serikali kwa sababu imefika saa 11:30 kwa saa za huko. Wanajadili na mawakili wa serikali kwa muda hapa. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba utaratibu wa kuisha. Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kwamba ule utaratibu wa kuishia saa 11 kamili vipi tumeubadilisha? Jaji Ndunguru anasema kwamba tulidhani wanamaliza maswali yao, ndio maana tukawa tunawaangalia tu. Sasa ngoja tuwaulize upande wa serikali wanasemaje. Ajuaye anasema kwamba basi tuahirishe hadi kesho. Jaji Ndunguru anateta hapa na wenzake. Sasa tukutane kesho asubuhi majira ya saa 3 tuweze kujua ni kipi kitaweza kujiri katika mwendelezo wa hizi update za moja kwa moja kutoka mahakamani. Tukutane kesho saa 3 asubuhi.